Hamjambo wapenzi watazamaji, jina langu ni Rafiki Kismati Bahati. Huyu hapa ni babangu kaka Bahati. Naam, karibuni katika uchambuzi wetu wa Bembea ya Maisha. Awali niliwatajia wahusika na leo hii ningependa kuwasimulia sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza. Naam. Onyesho la kwanza linaanza wakati ambapo Sara alikuwa anaugua na mumewe ambaye ni Yona alikuwa anadai apikiwe chakula. Sara akamjibu kuwa hawezi kumpikia chakula kwa sababu ya uwele huo, ila sio kwa sababu yeye ni mzembe. Akamkumbusha jadi jinsi ambavyo alikuwa akimpikia na hakuwahi teta. Naam. Yona akawa amesikitika, akamuuliza Sara, kwa nini usimwite mwanawe ili aweze kukupeleka hospitalini upate matibabu? Ila Sara akamjibu kwa kumwambia kuwa amwache mtoto apumzike. Naam.
Naam, rafiki, pengine kwa kuchangia tu.
Naam.
Huyu mtoto ambaye Yona anamrejelea na kusema kwamba mbona asije kumshughulikia mama ni nani?
Ni Neema.
Neema alikuwa ni mtoto wangapi kwa Yona na Sara?
Alikuwa wa kwanza.
Mtoto wa kwanza ambaye katika Kiswahili pia kuna msamiati tunaomrejelea yule mtoto wa kwanza, tunaweza tukamuita mwanambee au kifungua mimba, sio?
Mwanambee. Naam.
Aha. Kisha mazungumzo yao yakaendeleaje?
Yona akamuuliza Sara iwapo yeye wakati ambapo alikuwa anampeleka Neema ambaye ni mwanao shuleni, iwapo yeye alikuwa akipumzika. Ila Sara akamwambia kuwa mwanao amefanya juu chini awezavyo kusaidia familia hiyo. Ila Yona akamwambia kuwa fimbo ya mzee hurithi mtoto wa kwanza.
Naam, na pengine kwa kuchangia tu, wakati ambapo Yona anasema kwamba kumradhi, Sara anamkumbusha Yona kwamba Neema amechangia sana katika familia. Kuna baadhi ya mambo ambayo Neema ameyafanya. Kwa mfano, Neema amewafanya kuajiria pale kijakazi nyumbani wa kuwasaidia kazi, na pia amewatumia hela za matumizi pale nyumbani, na isitoshe pia bado anahusika katika matibabu ya Sara, sio? Aha, alafu Sara anaendelea kumwambia vipi mmewe?
Sara akamjibu kuwa fimbo.
Na samahani, pengine pia hiyo sehemu unayosema kwamba Yona anamwambia mkewe ambaye ni Sara kwamba fimbo ya mzee hurithiwa mwana wa kwanza. Pale kwa mpenzi mtazamaji hasa unayetufuatilia, kile ambacho anajaribu kumaanisha Yona ni kwamba mtoto wa kwanza ambaye ndo mwanambee anastahili kuyachukua majukumu ya mzazi, hasa inapofika mahali ambapo pengine mzazi hana uwezo wa kufanya vile, kama vile kuwafundisha au kuwapeleka shuleni wale wanuna wake au ndugu zake, na pia kushughulika katika majukumu ya pale nyumbani kwa kumrejelea tu yule Neema ambaye ndo kifungua mimba.
Naam. Sara akamjibu Yona kuwa fimbo ya mzee humrithi mtoto wa kwanza ambaye ni mwanamume, ambaye naam, ni mwanamume sio msichana. Naam. Sasa ilipofika hapo akaendelea kwa kusema kuwa tayari Neema amepata ndoa na tayari amevunja nyongo.
Nani huyo? Nani anayesema kwamba Neema amepata ndoa
Mamake ambaye ni Sara.
ambaye ni Sara? Ehe.
Naam. Akaongezea na kusema kuwa amewasaidia kwa kutoa pesa ambazo walinunua dawa za kutibu mamake ambaye alikuwa akiugua, na pia alimtumia Yona pesa ambazo alienda kujihusisha na wazee wenzake.
Neema alimtumia Yona pesa, naam.
Naam, alienda kujihusisha na wazee wenzake.
Katika vile vikao vya wazee, Yona akafanya kujumuika na wazee wenzake.
Naam.
Naam, na pengine kwa kuchangia tu pia rafiki hapa, nafikiri kile ambacho Sara anajaribu kumwambia mmewe ni kwamba huyu mtoto wetu Neema ameshapata ndoa na japo yupo kwenye ndoa bado anaendelea kutusaidia. Kwa hivyo hatustahili kumtwika mizigo yote, tunastahili kukumbuka kwamba pia ana ndoa na majukumu yake, ana mme, ana watoto wa kushughulikia kule. Anapopata nafasi ya kutufaa sisi kama wazazi wake, tushukuru Mwenyezi Mungu kwa yale anayotufanyia.
Hizo pesa ambazo Yona alitumiwa na Neema, alienda kujihusisha na wazee wenzake, ila hakuonwa shabiki pekee, ila pia aliona yeye ni tajiri. Naam, Sara akamwambia iwapo hangetumiwa pesa hela hizo, angebandikwa majina na pia kutupiliwa jembe.
Na katika kule kubandikwa majina pengine angeonekana kama hohehahe au mlala hoi ambaye hana chochote. Kwa hivyo Sara anajaribu kumwambia mmewe tu kwamba tunastahili kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba tuna binti ambaye hata baada ya kufunga ndoa anatufaa sisi kama wazazi wake. Na angalia hata wewe babake, kila mara anakutumia pesa, unafanya vikao na wazee wenzako na unaonekana kuwa mtu tajiri sana. Na nafikiri hilo linamfanya Yona kukubali kabisa na kujua kwamba hakika Neema amechangia katika wao kuishi vizuri na hasa katika maisha yao. Na mwishowe basi anamwambia mkewe ambaye ni Sara kwamba basi tuache, tusipeleke sana haya mazungumzo zaidi, nimesha kuelewa. Na kwa mpenzi mtazamaji tu unayetufuatilia hasa katika uchambuzi sasa, ilo onyesho linaishia wakati ambapo Yona amekubali kwamba mwanao, mtoto wao ambao ni Sara kweli amewafaa, na Sara naye anamwambia mmewe kwamba ni vizuri wambariki mtoto wao na wakubali kwamba amewatendea mambo mengi tu. Na kwa kusaidia tu rafiki, pengine tunapofikia ukingoni mwa onyesho hili, pale tamati sasa bado Yona anashangaa vipi katika chumba hiki hamna moshi, kwa ishara kwamba yani hapajapikwa chochote. Naye mkewe ambaye ndo Sara anasema kwamba yeye anaumwa kabisa, hana uwezo wa kufanya zile shughuli za upishi, lakini amemtumia ujumbe rafiki yake. Na rafiki yake Sara aliitwa nani?
Aliitwa Dina.
Dina. Kwa hivyo amemtumia Dina aje kuwafaa katika upishi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hasa ndio mkoko umeshaanza alika maua, tutafanya kukuchambulia Bembea ya Maisha tokea mwanzo hadi mwisho. Leo tumekuwa tu pamoja na rafiki Kismati tukijaribu kukuelezeni hasa kuhusu mtiririko na ploti, na inaweza ikawa ni mwanafunzi unayefuatilia au mwalimu. Kwa hivyo unaruhusiwa kutoa mchango wako, maoni yako, vipi hasa mtiririko huu ulivyokuwa. Tutakapokuwa tupiga hatua katika sehemu zijazo na wakati mwingine ujao, tutashughulikia wahusika, tuangalie mandhari na hizo sehemu zingine ambazo zimesalia. Kwa mfano leo onyesho hili la kwanza, sehemu ya kwanza limetokea katika nyumbani kwa kina Sara pamoja na Yona, na hivyo katika kipindi kijacho tutaendelea kufanya mambo mengine.